So you'd be happy to see me.
No, I'm happy.
You don't look so happy.
Help me push the name.
Yeah.
Hizo bags. Okay, that's very good. Naoma is so disappointed because you are on a wheelchair.
Yeah, I can tell.
Hmm? Don't cry, okay? Don't cry. Everything will be well.
I thought she'd be able to take care of me. She said on call, come here, I love you, I'll take care of you, all that.
For better, for worse.
Better for us, yeah, but it just went the opposite way. I wasn't expecting this. I was expecting so much more. I got really happy to come. I thought she would be so happy to see me. She, nothing.
Unafikiri inauma aje? Inauma. Hadi sijui niseme aje. Mimi sikupendi, napenda.
Haumpendi? Okay.
Mr. Kimambo, don't,
Eh?
Nataka mambo yote
don't, don't.
Eh? Hello, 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 what's up, what's up guys, again, welcome again back to LevyneTV. So guys, if it's the first time at LevyneTV, ensure kwamba subscribe, like this video, you comment and also remember to share. So guys, ukiangalia hapa hivi, niko na Bilal na niko na daktari. So as I told you ni kwamba tulikuwa tunamngojea daktari aweze kufika, na kile kizuri ni kwamba daktari amefika, na tunataka tujue ni vipi daktari ataweza kumsaidia Bilal na kila kitu kiwe sawa. So as you can see, Bilal ako kwa kiti hapa amekaa na ako na hiyo fimbo ya kutembelea. Na kitu ambacho kili happen ni kwamba aliweza tukidnapiwa, tulikidnapiwa tukiwa pamoja na yeye, but mimi nikaokolewa wa kwanza, kuokolewa wa pili, mimi nikabahatika sikutoka nimeumia sana, lakini alitoka kama ameumizwa mguu. But sasa for now yuko hapa hivi anaendelea kurecover na kila kitu kitakuwa sawa. So tulikuwa tunamngoja daktari hapa hivi aweze kufika because there is something daktari alikuwa anataka kutuambia, na I know everything itakuwa nini, itakuwa poa sana. So camera person anasema kwamba nini nasumbua hapa, lakini I guess iko sawa na kila kitu kitakuwa iko sawa. Isumbui sana. Okay. So sorry guys, kamera inasumbua lakini I think iko poa sahi. Iko sawa hapo? Yeah, so unajua kwa kazi pia kuna hizo vitu zinakuja kuja hivi kujaribu kututoa, lakini with God everything itakuwa poa. So as I told you ni kwamba tukiwa hapa hivi daktari alikuwa ametuita hapa hivi na akasema kwamba leo anataka tuende hadi kwa nyumba ambayo Bilal aliweza kuijenga na tuweze kuiona. Lakini kabla ya hilo, acha kwanza nimpe daktari aweze kuwasalimia hapa hivi na tujue ni lipi la kufuatilia. Daktari, mambo vipi?
Nzuri sana. Ndio, mimi niko hapa, nilikuwa mbali na Bilali alikuwa anaumia umia kulingana na vile majambazi wali kidnap yeye wakaumiza yeye kabisa. Sasa niliona nikichukua gari, gari itakuwa na jam mingi, mpaka nikachukua ndege ya jet nikuje niangalie health yake iko namna gani, niokoe yeye. Na kabla nimesafika na kabla sijaendelea na mambo mingi kabisa kabisa, inafaa niombee Bilali kwa maana hii mguu bado inauma yeye mpaka saa hii. Hata kama amekaa ameketi chini, lakini mguu bado anakuuma sana, nauma yeye sana. Sasa naweza ombea yeye alafu tuone hii mguu itakuwa namna gani.
Okay.
Ni Mungu Baba usaidie, ponesha hii miguu ya Bilal Baba. Wajambazi waliumiza yeye kabisa, walikuwa kwanza wanataka wamalize yeye, na kulingana through maombi niliombea yeye, walimisa yeye tu kidogo tu kidogo tu, but isipokuwa bado anasikia maumivu zaidi. Sasa sahii mimi naomba hii miguu ipone, hii miguu ipone, narudi atembee vile alikuwa anatembea akifanya vitu zake, because vitu zake mingi sasa imekwama sababu atembei. Kutoka leo kifika kesho ataanza kutembea salama salameni. Yeye ni Mwenyezi Mungu, unisaidie. Amen.
Amen. Yeah, so thank you so much daktari. Unajua maombi ni ya muhimu sana, si ndio? Everything Inahitaji maombi. Unajua kuna watu by the way wanapitianga a lot na hawaombi, like wanaonanga kila kitu iko vipi na hawezi kuomba. Camera person bado ananiita niambie, nishike hivi kidogo. Ni kama kamera inamsumbua. Sawa, kamera inatusumbua hapo, I don't know why.
Ndio.
Ila kita kwa sawa. Yes.
Kila kitu paka ukitaka kufanya paka uweke kwa mikono ya Mwenyezi Mungu ndio ifanyike vizuri. Huwezi sema tu ya kwamba mimi nataka kujenga na mimi nataka kujenga nyumba ama mimi nataka kununua gari. Hiyo yote paka uweke kwa mikono ya Mwenyezi Mungu. Saa zingine unaweza kuwa na hela ununue gari, na kabla hujaomba gari ndio unaweza nunua. Ni kama ni gari ya biashara, inaweza kimbia barabarani mara mbili mara tatu, gari inasimama.
Yes.
So kama unataka gari hiyo hata ifanye kazi kwa njia hiyo safi kabisa, mpaka gari hiyo iombee. Kama unataka kujenga nyumba, weka kwa mikono ya Mwenyezi Mungu, ndio hiyo nyumba ujenge. Hii kama huwezi kuweka kwa mkono ya Mwenyezi Mungu, saa ingine unaweza weka tu ringtone ka block just 1 2 3 inaanguka chini. Because yote ulianza, lakini hukuomba, haukuomba, haukuweka Mungu mbele.
Au kumweka Mungu mbele.
So kila kitu paka hata kama unataka kukula, kama wewe ni mtu mzuri, chakula imewekwa juu ya meza, omba kwanza.
Okay.
May God bless this food before you take it, ama before I take it.
Yes.
In Jesus name I pray. Amen.
Amen.
Na ndio ukikula chakula hiyo inaweza ingia kitaratibu, lakini ukuacha bila maombi, hata saa zingine mfupa yenyewe inaweza kwama katika wapi? Katika koo, kwa koo.
Yeah, that's true, that's true.
Unajaribu kumeza lakini wapi?
Imezeki.
Imezeki.
So daktari, kuna watu wengine hata fans wanakujanga wananiambia like, Levyne, mimi nikilala napatanga naota vitu zinakuja zinaniuma, sijui nini nini nini. Mtu kama huyo unaweza mpa advice gani?
Mtu kama huyo kama anahota kabisa, na ndio mimi nilisema ya kwamba kila kitu pakuweke kwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ukiota kama unataka kuenda kulala na usiote vitu mbaya mbaya, piga magoti chini, omba Mungu. Eni Mungu Baba, sasa hii mimi nataka niende kwa kitanda yangu nilale. Mahali naweka nguo yangu, naomba ya kwamba ikifika kesho niamuke nichukue hizi nguo yangu mahali nimeweka tena nivae.
Yes. Yes.
Na hiyo mapepo ujue ikifika usiku mapepo iko mingi sana ya kufuatana na watu kabisa kabisa, lakini kuomba ni ukiomba hizo zote huwezi kuona, hata kuota ndoto mbaya mbaya huwezi kuota.
Camera person sana kidogo.
Badala uote ndoto mbaya mbaya utaota tu ndoto mzuri mzuri, sababu uliomba.
Yes.
Bila maombi ai, hata unaweza ota ya kwamba kuna kaumbwa inafuatafuata wewe, inataka kuuma wewe, paka sijui mara inaruka kwa kichwa yako, kumbe hii hakuna.
Yes. Yes.
Na kama umeomba hiyo utaona, na kama hujaomba utaona hiyo.
Yes. Yes.
Yes,
Guys, I think umesikia. So for now, kama unapitianga a lot, hebu try and pray. Prayers really do work. Omba na kila kitu kitakuwa poa. So hayo yote ilikuwa na advice kidogo to the fans, and that's why tuko hapa hivi. Na for Bilal, ulikuwa umesema kwamba leo unataka kumsaidia aweze kufika, hata kama siku ipate nyumba, tuione nyumba, tuone nyumba inakaa vipi, si ndio?
ndio hiyo nyumba tutaona vile ilikuwa, kwa maana hiyo nyumba au ni kama walibadilisha wazazi wa Neema, sijui tena ndio walichukua hiyo nyumba ati ni nyumba yao, na nyumba naye ilikuwa ni nyumba ya Bilal. So hiyo yote tukienda, mimi nitaweka maombi hata kabla saa ile wao watu wataona tu mimi nikifika tu. Ujue siku hizi wanasikianga harufu yangu, wakisikia wanasema hey, hiyo ni harufu, wanasikia hiyo harufu ya daktari.
Wanashtuka.
Ai, hata saa ingine watatoroka tu, badala wangoje tufike ndio tuanze sijui mambo ya kesi, watatoroka tu, wanasema tu hey, daktari anakuja, wacha tukimbie tuache Bilal nyumba yake.
Na ulisema kwamba hawa watu watasambaratishana wao kwa wao.
Wao kwa wao. Ai, mambo itakuwa ni mbaya sana, mambo itakuwa ni mbaya sana. Wenyewe kwa wenyewe.
Na kuna kitu kingine uliniambia kwamba ndoa ya babake Neema na mamake imesambaratika, ni kama kwamba wamekosana tena.
Hiyo ni tayari wamekosana, hata kuanzia juzi makelele ilikuwapo, Walikuwa wanarusana vikombe na mabirika na masufuria, huku maglasi chini, ta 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 ta. Hiyo nyumba imesambaratika mbaya mbovu. Hao watu sahii waelewani.
Guys, have you seen the results of kumfanyia mtu vibaya? Eh? Mikosi inaanza kukuandama kila mahali.
Ndio hiyo ni lazima. Si mimi niliomba na hao watu hawakuomba. Kama hawakuomba mambo yao hawezi endelea sambamba. Sasa vile mimi niliweka kile kitu kwa maombi, lazima kila kitu sasa itakuwa iende tu nyororo kabisa na itakuwa sawa kabisa. Hiyo nyumba sasa hii hata watu wanaogopa kuingia hapo. Hata kwa hiyo geti ukijaribu tu kufanya tu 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 tu, makelele paka unarudi tu, unarudi tu, unarudi tu mahali ulitoka. Unarudi tu mahali ulitoka. Hapo hata huwezi kusimama because kuna matusi na kuna nini na kuna iko mambo mengi hapo.
So leo tutaenda pale hadi pale wazi bila kuogopa.
Ndio tunaenda. Mtaogopa nini? Mko na daktari. Kama mko na daktari tena mnaogopa kitu.
Hakuna, hatuwezi ogopa.
Ujue ni daktari. Daktari upande mwingine ni kama Mungu. Ni kama Mungu. Ujue kama uko na Mungu ukitembea usiogope chochote.
Yes.
Mali unaenda utafika. Kitu unataka utapata.
Yes. Bilal, what can you say? Because right now you are heading to the house and you can see that Daktari is saying that in the house that you built, Nehemiah's parents are living there and they are fighting.
First, yeah, first we're fighting.
For now, the
Yeah, they're throwing things. Yes.
relationship is broke up. Now we need to go and see how the things are going. Nehemiah is currently having the pembes. What can you say to Daktari?
Thank you so much, Daktari, for helping me.
Yeah.
It's a lot to have done, a lot to have come through. God will give you the ability more and more to help people and to sort all these things out. What you're doing is so amazing. It's just amazing. And yeah, I want to see the house. And we have a big fight against them, Daktari. We have a very big fight to win. Yeah.
But evil never wins.
Evil never wins. Never.
Evil never wins.
Yeah.
So guys, tutataka kutoka hapa hivi tuelekea hadi pale. So Bilal, are you able to walk by yourself, right?
No, I need your help on this side.
Support, okay. So for now daktari tunasema ni asante because saa hii anaweza amka. Kusupport huyo kuamka ndio anakosanga tu, lakini kutembea yuko sawa. So guys, tunataka kutoka hapa hivi tuelekea hadi kwa hiyo nyumba and you know kwamba everything itakuwa fresh tena zaidi. So guys, msitoke. Yes. Msitoke na everything itakuwa poa. Bilal, unaweza ingia? Yeah. Yeah, no problem. Daktari will help you. Yeah. Yeah, so guys, we want to head there, so just stay tuned. Remember to subscribe, like this video. Tunataka tuelekea hadi pale. So msitoke guys. Msitoke. Tunataka kufika pale tuweze kujua hii familia baada ya kumhangaisha Bilal, what's the result? Wamepata nini? Because huwezi fanyia mtu mabaya then you expect kupata mazuri. Yeah, so daktari alikuwa amesema hata si mbali, ni hapa chini, si ndio? Hawezi tu realize tulikuwa mtaa. So guys, sisi tulifika hapa tukapiga kambi hapa. So we are just waiting to go there. Tuna like hawa watu wana mipango ipi?
Asante.